Spika.
Mheshimiwa Bashungwa.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali. Nawashukuru. Mheshimiwa Spika, barabara ya kutoka Mgakorongo, Kituntu, Rwambaizi, Igurwa mpaka Murongo ipo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, imekuwa kwenye manunuzi kwa muda mrefu. Ni barabara muhimu kwani inaunganisha nchi yetu na nchi za Afrika Mashariki, na kujengwa kiwango cha lami kutainua uchumi wa Kagera pamoja na taifa letu. Je, ni lini barabara hii itajengwa kwa kiwango cha lami? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli barabara hii ni kati ya zile barabara zetu kuu inaunganisha Uganda na Tanzania kupitia daraja la Murongo. Na Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge atakubaliana nami kwamba hii barabara ilikuwa imetangazwa na tulipata mkandarasi lakini tukashindwana naye kimkataba. Na hivyo hii barabara imetangazwa tena, iko kwenye hatua za manunuzi kuanza kuijenga kwa kiwango cha lami, na tunaanzia Murongo kuja Omugakorongo. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Baba Levo. Mheshimiwa Baba Levo ni jina lake rasmi ambayo tumethibitisha amelifanyia kiapo.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali langu la kwanza
Swali, Mheshimiwa, ni swali moja tu.
moja. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba majibu kutoka kwa serikali kuhusiana na barabara ya Kasulu Road. Barabara ambayo itakwenda kuwasaidia wananchi wa kata kama Machinjioni, Rubuga, Kagera pamoja na kata ya Majengo. Barabara iliyopo sasa hivi inawalazimisha wananchi hawa wakitaka kwenda kwenye kata zao lazima wafike mjini alafu warudi nyuma. Ikijengwa barabara hii ya Kasulu Road kuanzia pale Msimba kuelekea Ujiji itasaidia wananchi hawa wasiingie mjini, wapate shortcut ya kwenda kwenye makazi yao. Asante.
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba kumjibu Mheshimiwa mbunge Baba Levo, mbunge wa Kigoma mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tuna wakala mbili, wakala wa barabara na wakala wa barabara TANROADS na TARURA. Mheshimiwa mbunge, barabara tunazozijenga sisi ni kuanzia Ujiji hadi Kigoma mjini, lakini Mwanga kwenda Mwandiga pale kwenye sanamu ya Sokwe kwenda Simbo na kwenda Mwandiga. Hizi barabara zingine Mheshimiwa Spika, tutahakikisha kwamba tunawasiliana na wenzetu wa TARURA ili kuhakikisha kwamba hizo barabara zinajengwa na wananchi wasipate changamoto kama alivyozielezea Mheshimiwa mbunge. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Matiko.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Barabara ambayo inaanzia Kipreft inaenda mpaka Mogabiri yenye kipande cha takribani kilomita 9.3 iliyopo Tarime mjini imeharibika sana kiasi cha kupelekea ajali mbaya sana, wakati mwingine vifo. Lakini kwa sababu tayari mkandarasi yupo na yupo tayari kuanza kazi, anasubiria tu malipo ya awali. Serikali haioni kwamba kuna umuhimu kwa kupeleka fedha hizi ambazo ni takribani bilioni 9, bilioni 7.9 ili barabara hii iweze kutengenezwa, iweze kuunganishwa na ile barabara ambayo inaenda mpaka Nyamwaga ambayo tayari imeshakamilika?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba nikubaliane na Mheshimiwa mbunge kwamba kipande hicho ni kweli kimeharibika, kilikuwa na lami, lakini barabara ilitangazwa yote. Ilibidi tuanze mbele ili tuweze kuja kufumua baadaye kipande hiki ambacho amekiongelea Mheshimiwa mbunge. Nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tunajua kwamba hatuwezi tukatoka na barabara ya vumbi kutoka Tarime alafu tukaenda kuipata lami mbele. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali tunaandaa malipo ili mkandarasi aweze kulipwa na kuianza kuikarabati ambayo ni sana kuijenga upya hiyo barabara ambayo ina kilomita zaidi ya kilomita 9. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Doto Jason Bahemu, mbunge wa Ngara.
Mheshimiwa Spika, ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Nyakahura Rulenge hadi Murugarama yenye urefu wa kilomita 85.6 unatekelezwa kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha. Kwa sasa maandalizi kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami kuanzia Keza yanaendelea, ambapo tayari mkandarasi amepatikana na taratibu za malipo ya awali zinaendelea ili aweze kuanza kazi. Mara baada ya taratibu za malipo ya awali kukamilika, kazi za ujenzi zitaanza. Kwa sehemu iliyobaki, serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuijenga barabara yote. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Doto.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza, na namshukuru vile vile Mheshimiwa Waziri kwa majibu mazuri ya serikali. Lakini Mheshimiwa Spika, majibu kama haya sio mara ya kwanza kuyasikia hapa bungeni, kwa sababu mwaka jana mwezi wa 4 wakati Mheshimiwa Waziri akijibu swali la mbunge aliyepita jimbo la Ngara alisema kwamba serikali ilikuwa tayari katika hatua za mwisho za kumlipa mkandarasi ili kazi iweze kuanza kufanyika. Lakini sasa leo majibu ni kama yale yale ya mwaka jana. Ningependa kupata kauli ya serikali. Ni lini sasa kazi rasmi ya ujenzi itakwenda kuanza? Na je, katika eneo la Keza ambalo amesema ndio ujenzi utaanza, je, wanaanza kutoka Keza kwenda Nyakahura au Keza kwenda Murugarama, kwa sababu Keza ni katikati? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kumjibu Mheshimiwa mbunge maswali yake mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, miradi yetu inachukua muda mrefu na ndio maana bado hatujasimamisha, tunaendelea na utaratibu wa kuijenga, na kama nilivyosema kwamba barabara hiyo itajengwa, itaendelea kujengwa na bajeti yake imeshakamilika, ndio maana tayari tumeshapata mkandarasi. Na barabara hiyo tutajenga kuanzia Keza kwenda Nyakahura kwa hatua ya kwanza, wakati tutasubiri loti ya pili kutoka Keza Rulenge kwenda Murugarama. Asante Mheshimiwa Spika.